Karibu katika tafakari ya neno la Mungu ya masomo ya misa ya Jumatatu Agosti 2, juma la 18 la mwaka. Tukianza na somo la kwanza, somo likitoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 11 aya ya 4 hadi ya 15. Wana wa Israeli walilia wakisema, ni nani aliyetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga, vitunguu swaumu, lakini sasa roho zetu zimekauka. Maneno ya leo yanabeba ujumbe wa chakula ama mikate. Mikate ni kama sehemu kuu ambayo imebebwa katika somo la Injili pia. Yesu anapowaketisha makutano kwa ajili ya kuwapa chakula baada ya kusikiliza neno la Mungu. Hapa tunaona safari ya wana wa Israeli wakimlilia Mungu. Walimlilia Mungu wakati wakiwa safarini kutoka nchini Misri, na Mungu aliwaponya katika majanga yote. Janga la kwanza, Mungu aliwapa ukombozi kuvuka bahari ya Shamu. Baada ya kuvuka bahari ya Shamu, wana wa Israeli wanabaki katika kulaumu pia, wakilaumu wakiwa wanahitaji chakula. Kule jangwani wakiwa wanamlalamikia Musa na Mungu. Mungu akaona isiwe shida, akawashushia mkate ambao unaitwa mana. Baada ya kushushia ule mkate, wana wa Israeli wamekinai ile mikate, wanamwambia Mungu, mikate uliyotupa inaonekana inatupa kumbukumbu ya kukumbuka zile samaki tuliokula huko Misri, matango, matikiti pia na vitu mbalimbali. Katika maisha yetu pia kuna wakati ambao tunapita changamoto. Wakati tunakumbuka vitu ambavyo tulivyokuwa hatuna Mungu, tulivipitia na tulivifanya pasipokuwa na shaka. Lakini Mungu alipokuwa pamoja nasi, tukaona kwamba tumepata changamoto hadi kupelekea kukumbuka vile vitu. Ni safari ambayo inatukumbusha pia katika maisha yetu kumtegemea Mungu. Kuna baadhi ya watu pia wanawezekana katika maisha yako ukawa kuna vitu ulivyoweza kufanya kwa kutumia nguvu ambazo sio za Mungu na ulifanikiwa zaidi. Lakini ulipokuwa na Mungu uliona kana kwamba kama ukufanikiwa au kuna miujiza Mungu alikutendea wakati fulani, lakini kwa muda huu uone. Unakumbuka ile miujiza uliofanya au ile vile vitu ulivyokuwa unafanya pasipokuwa na Mungu. Kumbukumbu hizi zinawafundisha wana wa Israeli kuwaza mabaya, kuwaza kule walikokuwa katika utumwa na katika mateso. Waliteseka, Mungu aliwaonea huruma, lakini wao hawakumbuki yale mateso, wanakumbuka samaki, wanakumbuka matikiti, wanakumbuka vitunguu saumu na mboga za majani na baadhi ya vitu mbalimbali katika maisha yetu pia. Mungu au Kristo anaweza akatukomboa kutoka katika hali fulani ya utumwa wa dhambi ama utumwa fulani katika maisha. Badala ya kumshukuru Mungu katika ukombozi ambao ameufanya, wakati mwingine tunamlaumu Mungu. Unamwambia Mungu, bora ungeniacha kule, bora ningekufa, bora ningefanya nini. Lakini ukiona katika wana wa Israeli walikuwa wameangalia ule uhitaji wao katika wakati waliokuwepo, sio wakumbuka kule Mungu au yale mateso ambayo Mungu aliwakomboa. Tukirejea nyuma utumwa wa wana wa Israeli, tunakumbuka wakati Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli wakitumikishwa kujenga kwa matofali Misri, kubebeshwa mawe, kubebeshwa mizigo mizito. Baada ya Mungu kukumbuka agano na watu wake baada ya miaka 40 kuteseka huko, akaona muda huu ni wa muda wa kuwakomboa watu wake. Lakini katika safari ya ukombozi kukaja kikwazo cha kwanza kuvuka bahari ya Shamu, Mungu akawapigania katika kile kikwazo. Kufika jangwani hawakumbuka ule muujiza wa Mungu aliowatendea, wakakumbuka chakula. Mwanadamu pia amebeba kusudi, amekuwa mwepesi wa kulaumu anapokuwa anakosa yale mahitaji yake pia. Yale tunaangalia mahitaji kama chakula, tunashindwa kuangalia mahitaji ya kiroho. Mungu alikuwa anatengeneza wana wa Israeli katika hali ya kumtegemea yeye, lakini wao wanalia, wanasema, ni nani aliyetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure. Kwamba nyama waliopewa inawakumbusha chakula walichokula huko Misri, hicho cha bure, ni chakula cha bure pia hawakulipia.
Lakini yale malango na yale matango, matikiti na mboga na vitunguu swaumu, lakini roho zetu zimekauka. Roho zao zinaonekana zimekauka au zimekinai. Hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu, kwamba inaonekana watu wamekinai hiyo nyama ama hiyo mana. Kwa tafsiri nyingine, Mungu ametutengeneza au Mungu anapotuokoa au anapotupa muujiza, tunapokuwa tumezoea yale maisha, tunakinai, tunataka kuwa sehemu zaidi. Kama wana Israeli unaona kwamba wamekinai, badala ya kumuomba Mungu tunaomba Bwana utusaidie 1 2 3. Wanakuwa rahisi kulaumu na kulia, badala ya kumlilia Mungu katika sala wanamlilia Mungu katika kumlaumu. Safari ya wana Israeli pia inatukumbusha katika maisha yetu, tusiwe wepesi wa kulia kwa kulaumu, bali tuwe wepesi wa kulia kwa kuomba toba na kuomba msaada kwa Mungu. Sio kwamba Mungu alishindwa kuwapa kile walichokuwa wanakihitaji, ila Mungu alitaka aone imani yao. Katika hatua hii, katika hali ya kulaumu, inakuja pia kiongozi Musa anapata nayo tatizo kama hilo hilo. Badala ya wana wa Israeli wanapomgeukia na kumlaumu Musa kwa sababu ndio kiongozi aliyotoa Misri, basi Musa akawasikia watu wakilia katika jamaa zao zote, kila mtu malangoni pake, na hasira ya Bwana zikawaka sana. Huwa Mwenyezi Mungu hapendi kulaumu, Mwenyezi Mungu hafurahi kwa mwanadamu anapokuwa analaumu. Hasira yake huwa inaongezeka mara kwa zaidi kama tulivyofikiria, zaidi tunavyofikiria, kwa maana kwamba Mungu anahitaji tu katika hali ya unyenyekevu wa kuomba kila ambacho hatukihitaji, sio hali ya kulalamika au ya kunung'unika. Baada ya Mungu kusikia Musa naye anakasirika pia. Unaona kuna watu Musa naye anakasirika pia na Mungu naye anakuwa na hasira na wana Israeli pia nao wanalaumu. Kwa hiyo inaonekana katika hii hali ya utatu wa watu pia na Mungu pia katikati yao inaonekana ni mkanganyiko pia umetokea. Baada ya watu au wana wa Israeli kumuuzi Mungu pia na Musa naye anakasirika pia, anakasirikia wana wa Israeli na kumkasirikia Mungu pia. Kwa hiyo Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako? Musa naye pia analaumu pia kwa sababu watu walikosa ule uhitaji ama kile chakula walichokuwa wanakihitaji. Musa anawaambia kwa nini sikupata kibali machoni pako? Maana watu hao wanamlaumu Musa, wanamtwika mzigo, ukanitwika mzigo wa watu hawa wote wa juu yangu. Je, mimi niliwatungisha mimba watu hawa wote? Kwa hiyo inaonekana Musa anarudi upande wake pia anajitetea kwa kulaumu pia kwa kumwambia Mungu, mimi sio niliyowaumba bali ni wewe, sio mimi niliyowatungisha mimba. Kwa hiyo inaonekana laumu pia inamgeukia tena Mungu kwa wakati mwingine. Hata ikawa wewe kuniambia haya, wachukue kifuani mwako. Kwa hiyo Musa anabeba ule wasifu ama ile kazi kama baba kuwalea watoto na kuwachukua kutoka nchi ya utumwani Misri hadi nchi ya ahadi. Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwa hiyo wana wa Israeli kulalamika kwao na kunung'unika kwao ni nyama wanahitaji. Pia katika maisha yetu kunawezekana pia tuna wakati tunaomlaumu Mungu tunapokosa nyama. Nyama katika maisha yetu pia inawezekana ni maisha mazuri tulitamani kuyapata, kwa sababu hatujayapata tunamlaumu Mungu. Badala ya kumuomba Mungu, kuendelea kumuomba Mungu pasipo kuchoka, tunamlaumu. Inasababisha naye Mungu anakuwa na hasira na ule muujiza aliyekuwa ameandaa unashindwa kutokea. Kwa nini waninilia wakisema tupe nyama tupate kula? Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu. Kwa hiyo Musa anajirudi pia, anaona kwamba uwezo wake unakuwa mdogo, maana hana uwezo tena kuwapa mahitaji ya wale watu. Uongozi sio kuwa na mahitaji ya watu, bali uongozi ni kuonyesha njia na kuwatia moyo watu wanapokuwa wamekata tamaa. Katika maisha yetu pia tunapobeba wadhifa au nafasi ya kuwa kiongozi, uongozi sio lazima uwe tajiri au uwezo kuwalisha watu. Musa anashindwa kubeba ule wajibu wake ama kuwa yule kiongozi kwa kuwatia watu moyo. Anamlaumu Mungu badala ya kuwaambia watu na kuwatia moyo, subirini Bwana atafanya mnachokihitaji, ila mlilie. Anabeba nafasi ya kulia tena na kutupa lawama kwa Mungu. Musa anasema, nipate wapi nyama kuwapa watu hao? Kwani wanililia wakisema tupe nyama tupate kula. Mimi siwezi kuwachukua watu hao wote peke yangu. Kumbuka wakati wa mwanzo Musa aliwabeba hao watu kuwavusha katika bahari ya Shamu. Ilipofika katika hali ya kuhitaji nyama, katika hali ya kuhitaji Chakula, Musa anaona kwamba hawezi kubeba ile nafasi. Ndivyo hivyo kwa wanafunzi wa Yesu katika Injili inavyoonekana. Walivyoona kwamba watu wanahitaji makutano, wanahitaji mikate au wanahitaji kula, anamwambia, wanaenda kumuuliza Yesu. Yesu hata ilipokuwa wanafunzi wake wakamwendea wakisema, mahali hapa ni nyika tupu na sasa imekwisha pita, uage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu anaona kwamba kuwapa makutano kazi ya kurudi vijijini kutafuta chakula itakuwa ni kazi. Akawaambia hawana haja ya kwenda zao, wapeni nyinyi chakula. Kwa hiyo Kristo anarejesha pia ile nafasi wakati wanafunzi wanampelekea na ombi la kuwapa chakula, anawaambia wale wanafunzi wawape hawa makutano chakula. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anakurudishia ama anakurejeshea swali kukupima kujua kwamba uwezo wako uko wapi au ile imani yako iko wapi. Yesu akawaambia hawana haja ya kwenda zao, wapeni nyinyi kula. Wana wa Israeli wanahitaji nyama, wanamfuata Musa. Musa anaona kwamba ile nafasi hawezi, anamlilia Mungu, anaenda kumlaumu Mungu. Lakini hapa Kristo wanafunzi wanampelekea ombi Kristo. Yesu akawaambia hawana haja ya kwenda zao, wapeni nyinyi kula au wapeni nyinyi chakula. Wale wanafunzi wakamwambia hatuna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Tunaona samaki pia anazungumziwa kwenye kitabu cha Hesabu cha wana wa Israeli pia na Injili pia inaonekana. Mikate na samaki. Wale samaki wawili Yesu akasema leteni hapa. Lakini kitabu cha Hesabu, ukirejea Hesabu, ni baada ya wale watu kuona kwamba hawana nyama, nipate wapi nyama kuwapa watu hawa? Musa, ili ni jibu la Musa, nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa? Kwani wanililia wakisema tupe nyama tupate kula, mimi siwezi. Siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa mzigo ni mzito sana wa kunishinda. Na kama ukinitenda hivi na kuomba uniulie mbali kwamba nimepata fadhili mbele yako, nami nisiyaone haya mashaka yangu. Kwa hiyo Musa anarudi mbele za Mungu, anamwambia Mungu, kama hutaweza kufanya hivi, naomba uniulie mbali, kwa sababu watu hawa wamenitwika mimi mzigo mzito sana wa kunishinda. Mzigo mzito unaonekana kuwapa tu watu nyama, watu kupata ile nyama ndio changamoto Musa anayeiona. Huku Kristo anawapelekea wanafunzi wake mzigo huu, anaambia wapeni nyinyi chakula. Mungu pia katika maisha yetu kuna wakati anatuambia tuwape watu chakula. Uwezo wako usiudharau. Kristo anakupa nafasi ya kuonyesha uwezo wako. Ili je, imani uliyokuwa nao unaweza ukafikiria kwamba unaweza ukatenda makubwa. Kwa imani inaonekana hapa kuwapa watu chakula sio lazima uwe na fedha pia. Imani kile kidogo ulichokuwa nacho. Wanafunzi wanakuwa na mikate tu mitatu, mikate na samaki wachache. Ile imani chache uliyokuwa nayo imewasaidiaje watu? Yesu, hatuna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema ileteni hapa. Akaagiza makutano waketi katika majani. Ile mikate Kristo anaiombea inakuwa nyingi. Nao walikula, walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake. Kwa hiyo ile mikate akaibariki, akaimega na akawapa wale wanafunzi wake. Kwa kile kidogo Mungu alichokuwa nacho, anapokibariki na akibariki anakikuza kinakuwa kikubwa. Lakini tunapokuwa tunadharau kile kidogo tulichokuwa nacho, na Mungu anapotupa nafasi ya kuwapa wanafunzi au kuwapa makutano chakula, na tunashindwa kuwapa makutano chakula kwa vipaji ama karama tulizokuwa nazo, huenda ikawa ni changamoto kwetu pia, Mungu akatulaumu. Kwa hiyo nafasi ya Injili ama nafasi ya leo katika somo la leo, Yesu anakuambia hawana haja ya kwenda zao, wapeni nyinyi kula. Hawana haja ya kwenda kwingine, wasaidie wewe kwa sababu una nafasi. Mstari huu umebebwa katika kitabu cha Injili. Wale wakasema hatuna kitu hapa ila mikate. Kwa hiyo hatuna kitu inaonekana kwamba wameanza na mstari hawana kitu, lakini pia kuna mikate. Walisahau kwamba wangesema kwamba tuna mikate mitano, tuna samaki wawili, hatuna cha ziada. Lakini wakaanza kwamba hatuna kitu ila tuna samaki wawili na mikate mitano. Hiyo hiyo Kristo anasema hiyo samaki wawili na mikate mitano yatosha kuwalisha maelfu na maelfu kula. Hiyo imani uliyokuwa nayo, hiyo karama uliyokuwa nayo, ukianza kidogo unaweza kuwalisha maelfu na maelfu. Kwa hiyo somo la Injili linatuasa kutokulaumu na kutokudharau kile Kristo alichotupa. Hiyo mikate mitano na samaki wawili waweza kufanya jambo. Somo la kwanza linatufundisha kutokulaumu, tuamini kile alichokupa Mungu ama ule uwezo, na tuwe wepesi kuwatia moyo wengine kuliko kulaumu. Tusio kama wana wa Israeli wanalia na kukumbuka vitu vya zamani na kukumbuka misaada kutoka kwa watu wa mataifa na kukumbuka nguvu za giza ndo zinaweza zikafanya miujiza. Kumbe ile imani ya Kristo inatosha. Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure na yale matango, matikiti. Hawakumbuki mateso, hawakumbuki kubeba mawe, hawakumbuki mijeleji ilikuwa anapata na Farao, alikuwa anawachapa wasimamizi walikuwa wanawapiga, hawakumbuki. Wanakumbuka tu samaki, matikiti, matango na vitu vingine. Hawakumbuki ile miujiza kupita bahari ya Shamu pale wa Misri wote wakaangamia kule kwenye bahari, Mungu akawafunika. Kwa hiyo mwanadamu tu wa rahisi kukumbuka mambo ambayo ni madogo, lakini hatukumbuki yale makubwa Mungu aliyotutendea. Tunakumbuka mambo ambayo hapo, hatukumbuki mambo ya nyuma Mungu aliyotutendea. Kwa hiyo tunapaswa tukumbuke yale makuu Mungu aliyotutendea na kutokudharau na kutokulalaumu na kutokulalamika, kama Musa alivyomlaumu Mungu na kulalamika, kama wana Israeli walivyokumbuka tu nyama, hawakukumbuka mateso, hawakukumbuka miujiza, hawakumbuka hiyo maana Mungu aliyowapa, wanakinai. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha kutokukinai na kutokuridhika kile ulichokuwa nacho. Ila njia rahisi ya kuwasiliana na Mungu sio kulaumu, ni kulia na kumuomba Mungu katika maombi. Sio kulia na kulaumu, ila ni kulia na kusali. Tumsifu Yesu.